Mungu hajawahi kumuita mwenyekiti. Mungu anaita baba. Mungu anaita baba. Mungu anaita baba. Uwe baba wa mataifa. Mungu anaita baba. Akimtuma Yesu, anamwambia Yesu, kanitafutie watoto wangu wote waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Sasa maandiko yanasema katika kile kitabu cha Ufunuo kwamba nikaona yule mnyama mwenye pembe saba na vichwa saba. Sasa angalia zile pembe saba ni G7, mataifa saba yenye nguvu duniani, ambayo kuna Marekani, kuna Russia, kuna Mwingereza pale, kuna China na mataifa mengine. Sasa yale mataifa yanaongozwa na mnyama. Ndio maana masuala ya benki, masuala kwa hiyo yale mataifa ndio yanayoamua nani atawale dunia, nani awe rais, nani awe waziri, nani awe mbunge, ndio wanaoamua. Ndio maana rais wa nchi yeyote duniani lazima asimamie kama hatasimama kwa maslahi ya nchi ya taifa la Marekani, anasimama kwa maslahi ya taifa la Russia. Ndio maana unaona Burkina Faso rais yule Traore amemkataa Marekani, ameenda Russia. Yaani hawezi kumkataa akasimama yeye kama yeye. Sasa wewe haya mnayoyafanya makanisani ni mifumo iliyotengenezwa Ulaya, imeletwa huku na yule mpinga Kristo. Ndio maana unaona leo ushoga umeingia mpaka makanisani. Kwa nini? Mchungaji akipinga ushoga, wazee wa kanisa wanapiga kura ili wamfukuze huyo mchungaji. Wazee wa kanisa wana uwezo wa kupiga kura kumuondoa askofu kwenye nafasi. Kwa hiyo unakuta kwamba kanisa taasisi limemuingiza shetani kupitia mifumo kwa sababu ya fedha za misaada kutoka Ulaya, kwa sababu ya taasisi na mifumo waliojiwekea. Lakini Mungu akimwita mtu wake anamuita baba, kwa sababu cheo cha ubaba huwa akigombewi. Huwezi ukagombea kuwa baba. Baba unateuliwa na Mungu, unaanza kuzaa watoto. Kwa hiyo baba hachaguliwi kwa kula. Ndio maana baba yako hata akiwa mlevi ni baba, ni baba tu. Ndio maana unaona kwamba Nuhu baada ya kulewa Hamu akamcheka, ikawa laana kwake. Ndio maana Waafrika wanatawaliwa na wazungu. Kwa nini? Baba yao ni Hamu aliyemcheka baba yake Nuhu. Soma elewa sawa sawa. Kwa hiyo swala la baba si swala la kuchaguliwa au la taasisi, ni swala la upendo na umoja na kuwa familia, kitu kimoja. Anachokisema baba hakuna anayeweza akapingana baba, unajitakia laana. Kwa hiyo usiwe mwenye ujuzi machoni pako mwenyewe. Hiki kitu hujawahi kukiona wewe, hiki kitu hukijui wewe. Nyumbani kwako unaishi na watu wangapi? Ukimwona tu mama mdogo amekuja pale unaanza kununa. Wewe mwenyewe tu pesa ya kula shida, wakati unajua kabisa kwamba hauna mzigo. Lakini angalia, familia hii ni familia ya Mungu. Kwa hiyo usipopokea familia, usipoingia kama unaingia nyumbani, yani usipoingia kwenye huduma hii kama mtu anayeingia nyumbani, usipoingia kwenye huduma hii kama mtu anayeingia kwa baba, ndipo ndo unaanza kutuma message za mainjinia. Sisi hapa hatuna masuala ya mainjinia. Sisi hapa tuna baba, basi watoto. Tumeona watumishi wa Mungu. Haya, sasa nataka nikuonyeshe sasa historia kidogo ya ubaba. Angalia kwa mfano. Nimekwambia baba asili yake hakunaga mwenye nacho, yani waga sio cha mtu. Wachungaji wote wanapofungua makanisa, target yao kubwa waga ni kupata fungu la 10, na kupitia mafungu ya 10 wanajenga majumba yao, wananunua magari yao ya kutembelea.
Hamna peni nyingine pale.
Hao ndio wachungaji ambao wana. Kwa hiyo sasa katika watumishi wanapofungua kanisa wanasema tunaanzisha huduma, lakini katika kuanzisha kwao huduma wanachokitafuta ni mafungu ya 10. Fungu la 10 ndio wanaolitafuta, fungu la 10 kwenye huduma. Sasa kwa hiyo mchungaji anapohubiri sio kwamba anahubiri eti watu waende mbinguni, anahubiri kanisa liongezeke. Akiwa na washirika 10 anajua kama kipato chao ni 100,000 moja, ana 100,000 kwa watu 10. Sasa kwa maana hiyo sasa target yao kubwa ni kutafuta mafungu ya 10.
Na ndio maana wanalilia idadi ya watu iongezeke kanisani.
Sasa ndio maana wanafunga na kuomba ili Mungu aokoe, lakini moyoni wanajua sio kuokoa.
Wakati kanuni ya Yesu akishakuwa na watu 100 anawaacha 99.
Sawa, anamtafuta mmoja.
Bila kujali wanatoa fungu la 10 kiasi gani.
Kiasi gani?
Anawaacha wale 99.
Kwa sababu adhabu ya yule mama aliyeuliza swali, huyo Agnes Tambila, adhabu yake ni wewe kumtoa kwenye grupu.
Anamtafuta mmoja. Yeah, okay.
Yaani kwamba mbona umekuja hivyo? Kwa nini unakuwa na haya mawazo?
Ah, sawa.
Yaani kwa nini unaleta wema?
Sawa.
Maana huo ni wema.
Huo ni wema.
Na haki.
Sawa, sawa.
Yaani unaleta wema na haki.
Na haki.
Sasa Yesu alisema usiniite mwema. Na kwa habari ya haki akasema hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wameoza.
Hakuna, yani sio ajenda.
Kwa hiyo wewe usije na ufahamu wako wenye uhaki wako, na usije na wema wako wenye uwema wako, na usije na haki zako za kisheria zako, usije nazo, ila wewe kufa, alafu Yesu akupe uhai wake ili uanze upya, ili ukiishi na uhai wake uwe kiumbe kingine.
Sawa. Wenye uwema. Sawa, sawa. Ehe. Kufa. Uanze upya.
Kwa hiyo kama zamani ulikuwa kabati, uwe kitanda.
Okay. Sawa.
Kama ulikuwa ni kitanda, basi uwe mti.
Uwe mti.
Yaani kabisa kama ulikuwa mti basi uwe mbao. Yaani uwe unakuwa kiumbe kingine chenye matumizi mengine.
Mengine kabisa.
Sasa ukija kwenye huduma hii alafu unakuja na matumizi ya kwenye udinini na mawazo ya udinini, hauwezi, huwezi.
Sawa.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Kwa sababu kwenye residential umetutoa haraka.
Sawa.
Kwa sababu maana hiyo message ilikukuta wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Yaani simu ndio ulikuwa nazo. Kwa sababu mimi simu natumia tu pale ambapo napewa. Kwa hiyo bahati mbaya sasa huyu mama Agnes Tambila, maana sijawezi kumuita mwanangu, maana hata yeye hakuniita baba.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa yeye sasa katika swali lake, japo alikuja inbox, alikukuta wewe ndio una simu hizo wakati huo, japo ni zangu kwa maana ya zangu, kwa maana ya jina lao, lakini mimi si zangu.
Sawa, sawa. Sawa.
Kuna wakati mwingine unaweza kutuma message anayo Chazi. Kwa hiyo tegemea majibu ya Chazi, atakachokufanya Chazi atakufanya kama apendavyo yeye.
Sawa. Ya.
Kwa sababu bahati mbaya umekutana na Bi Alpha, ulipotuma message na Bi Alpha ndiye alikuwa na hiyo simu.
Sawa.
Kwa hiyo Bi Alpha naye akakufanya kama alivyoona yeye.
Akaona hiyo kwa hii message hatakiwi kuwa kwenye group la Sayuni.
Kukutoa kukuleftisha kwanza kwenye grupu, kwa sababu unaona hata kama umekuja bahati mbaya wewe umekuja inbox usiku ukijua kwamba mwenye simu hii ni Tengwa.
Sawa.
Kumbe Tengwa naye hanaga cha kwake.
Sawa.
Ukakutana na Bi Alpha ndio ana simu wakati huo. Sasa nilikuwa nataka kuisema hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo dhana sasa huko tulikotokea hapo ni kwamba yani wewe, yani niseme hivi, usio mwenyewe.
Sawa, sawa, sawa. Okay. Yaani usiwe mwenyewe.
Yo, sasa wewe mbona umejua mimi, mbona hukunijulisha mapema? Yaani usio mwenyewe. Endelea sasa. Sasa hawa sasa hii maana yake ni kwamba wanaenda kwenye ile neno ambalo Yesu alisema kwamba hapendi hata mmoja apotee.
Sawa. Sawa. Ah.
Anawachukulia na wanyonge vilivyo wenye nguvu wachukulieni udhaifu.
Sawa.
Sasa kukuchukulia ni kukulefutisha, ndio nimekuchukulia.
Hapo ndo nimekuchukulia. Sawa.
Ili nikupate baadaye. Nikupate sasa, ili usipatikanie.
Kwamba mtoeni huyo mtu ili mtoeni nje ili apigwe na shetani ili roho ipone, alivyosema Paulo.
Mwili uadhibiwe na shetani ili apone.
Ehe.
Ili upatikane sasa kwamba sasa utakuwa unahoji huku ukiwa nje.
Ili upatikane ukiwa nje. Yaani unawe tuhoji sasa, kwa sababu ni kwamba wewe ni mwana.
Yes.
Sisi wakuu wa mikoa na mainjinia wa nchi wameshakuja kutuhoji. Sasa wewe mwana unatuhoji swala la mainjinia. Sasa na wewe toka kwanza ukawe injinia
Uwe kama wale.
ili uwe wale, ili tusije tukakasirika. Maana tunakuchukia kwa sababu wewe ni mwana, lakini tunakuondoa kwenye grupu ili uwe injinia, ili ukija
Sawa. Ili uwe mwenyekiti wa mtaa, ili uwe diwani, ili maswali hayo wanauliza madiwani na wenye viti.
ili uwe diwani, madiwani, ili wewe tuseme hivi, ya Kaisari mpeni Kaisari, ili tuishi na wewe kwa hilo neno kwamba ya Agnesta Mbila mpeni Agnesta Mbila.
Tuweke sawa. Ili tukujibu kwa herufi kubwa kama tunavyowajibu wale. Yaani tusikujibu kama mtoto.
Sawa.
Tukujibu ukiwa kule.
Ukiwa kule. Aha.
Yeah.
Sawa. Na aliyesema hataki hata mmoja apotee ndiye aliyeacha 99, wakipotea wapotee.
Asa, angalia kigezo chao kuacha.
Sawa.
Anawacha 99 wasiokuwa na haja ya kutubu.
Ya sawa.
Sasa kutubu lazima tuende kwenye lugha zingine. Kutubu ni kunini?
Ni kuacha ulivyo na kuwa ambavyo unapaswa kuwa kulingana na ule upya uliotangaziwa.
Unapaswa kuwa yes. Yes. Ndio maana ya kutubu. Yaani kutoka kwenye umbo lililokufanya uwe 99, kwa sababu mpaka umehesabika na namba.
Ndio maana ya kutubu.
Yaani utoke kwenye umbo la namba Ili uitwe yeye atubuye na kupondeka.
Ili sawa.
Uitwe mnyonge aliye atetemekae, aliyepondeka. Kwa hiyo lazima utoke kwenye umbo la namba.
Aliyepondeka. Sawa. Ili usihesabike.
Namba 8, namba 87 mpaka umefika 90.
Okay. Kumbe kwenye kizungu kuna mene, vitu vinavyohesabika.
Yes.
Mene potato.
Sasa Yesu hataki hiyo.
Anataka samu, yani uwe kimiminika, yani uwe hewa, haupo.
Uwe kimiminika.
Sababu huwezi ukasema ili maji, kusema ili aji.
Sasa
Yani umoja wa neno maji ni iji.
Naam.
Kwa hiyo iji moja, iji la pili, iji la tatu, maji.
Iji mbili. Alafu yakisha kuwa kadhaa yawe maji.
Sasa Mungu hataki uwe iji ili kamusi zisiwe na umoja wa maji, sababu ulishindwa kuyatenganisha maji. Unaona? Ndio maana hata yule malaika, yule jamaa aliona malaika mbinguni walikuwa hawahesabiki. Sasa tu maelfu elfu fu fu. Sasa angalia leo, katika leo tunaongelea message moja tumeihesabu. Lakini ungelinyamaza usingelihesabika. Kwa sababu wale ambao hawakutuma message hawahesabiki. Wangekuwa wawili tungesema message mbili.
Sawa kabisa.
Mungeliasi watatu tungesema message tatu. Wenzako wakaamua wawe hewa. Umeona?
Sasa onyesha kabla sasa hujatoka kwenye Sam na Mene. Umeshapafuta.
Ngoja niandike tena upya.
Rudi kwenye Sam na Mene hapo.
Ehe.
Sawa.
Sawa.
Sasa Yesu aliposema akawaacha 99 wasiokuwa na haja ya kutubu, akaenda kutafuta mmoja, alikuwa anamaanisha kwamba hawa 99 walikuwa 100, lakini hiyo 100 hiyo 100 hiyo ni sio namba kwa maana ya lugha ya sisi kusema, ni lugha ya haki, righteousness.
Sawa. Okay. Okay. Sio namba. Okay. Righteousness.
Sasa hiyo sasa wakaifanya iwe namba katika mfumo wa haki, na mshirika wa kwanza, mshirika wa pili, mshirika wa tatu, mshirika wa nne, mshirika wa tano, wakafika 100.
Sawa.
Sasa kwenye 100 pale hawakufika, wakaishia 99. Maana 100 haifikagi kwenye mene, kwenye mfumo wa Kristo wa wana huwa haifikagi 100.
Sawa. Haifikagi. Sawa. Mfumo wa Kristo ya. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo walipofika kwenye namba yao wakajikuta, kwa sababu lengo la kufika 99 ni ili waweze kuwa wakamilifu, bado moja iwe 100.
Na wakamilike.
Lakini hesabu ya Mungu alipochungulia akakuta 99 wamo, lakini hawatubu, hawana haja ya kutubu. Kutubu maana yake ni kwamba hawataki kuwa samu.
Hawataki kuwa samu.
Kwa hiyo ikabidi Yesu akatafute mmoja aliyepungua, lakini hakupungua humo
Akupungua humu.
kwenye 99.
Okay.
Yaani huyo mmoja hakupungua humo.
Yaani maana yako ni kwamba unaposema Yesu alioni kanisa, nimeona kuna mtu mwingine amecomment akisema, mbona watakatifu ni wengi?
Sawa.
Yaani yeye anataka useme hivi kuna makanisa 99, sasa limepungua moja. Yaani anataka TAG uiwekemo, EAGT uiwekemo, sijui na KLP na FPCT, alafu sema sasa tuwekepo na la uamsho sasa. Na la uamsho. Sasa wewe haya ndo 99 ambayo wewe unayahesabu kama limoja limoja, limoja limoja, limoja limoja.
Sawa. Sawa.
Tukifika 100 yanakuwa yamekamilika. Sasa kwenye haya limoja limoja haya Mungu anasema hivi, haya 99 mimi nayaacha kwa sababu haya 99 hayapo, ila ni hesabu yako wewe unavyoona.
Sawa kabisa. Ni hesabu yako wewe.
Unavyoona. Kwa hiyo mwandishi alikuwa upande wa wanadamu alipokuwa anasema akawaacha 99, naye alihesabu. Lakini aliyekuwa anaenda kwa mmoja, yeye alikuwa anasema ndo naenda kwa mmoja, yeye ndo naenda kuanza.
Sawa. Yaani ndio naanza. Yes. Asante sana.
Sawa.
Ndivyo nilikuwa nataka kumaanisha hicho. Kwa sababu hiyo sasa
Sawa.
chachu kidogo chachua donge zima.
Donge zima.
Ndipo sasa ukasemaje kwamba alichokifanya huyu kafanya kitu kikubwa mno katika makosa ambayo kufanyika.
Sawa. Okay.
Yaani ni kosa kubwa kuliko kosa lolote
Ambao liliwahi kuwepo.
kwenye utumishi huu. Nilikuwa nataka nikurudishe hapo. Alafu sasa uende kwa hao kwenye utoe sasa historia ya ile familia ya Mungu ilipoanzia sasa.
Sawa sawa. Ya ile familia ya Mungu.
Ni hapo.
Sasa hii familia ya Mungu, kwa mfano, siku wanaenda Ukerewe, kulikuwa na Sara pale, kulikuwa na Diana, kulikuwa na Mama Neema.
Sasa hawa watu wakati wanaenda Ukerewe hawakwenda kama taasisi, hawakwenda kama dini, walienda kama familia. Ndio maana walikuwa hawana maandalizi ya kitaasisi kwamba sasa changeni tupate fungu la fedha, tutafikia kwa nani? Walienda tu wakafika pale, wakafikia kwa Bonaventure, Ukerewe ikapasuka. Baada ya ile injili iliyohubiriwa pale Ukerewe, likapatikana kanisa kubwa mno. Kanisa la Ukerewe likapasukuliwa vipande vipande. Mungu akajipatia watoto wake, watu zaidi ya 400. Watu zaidi ya 400 wakapatikana kwenye kanisa la Ukerewe. Watu zaidi ya 400 wakapatikana pale. Sasa angalia, hawa watu 400 wamepatikana kutokana na injili ya familia. Sasa niambie sasa, kama target ya huduma hii ingelikuwa ni kutafuta mafungu ya 10, watu 400, wakati kipindi kile injili ilikuwa wanatembea kwa mguu. Maana kipindi kile walikuwa wanatembea kwa mguu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, wanatembea kwa mguu, wanatembea kwa mguu, wanatembea kwa mguu. Haya, wakapatikana watu 400. Hebu niambie, ni mchungaji gani ambaye ameanza huduma katika hali ngumu ya maisha halafu akapata watu 400 kwa injili labda ya wiki mbili, amefanya kongamano, halafu akachukuliwa kijana mmoja anaitwa Hilbrad. Alipochukuliwa kijana Hilbrad akawekwa kuwa mchungaji wa hilo kanisa, na baada ya kuwekwa kuwa mchungaji akaaminiwa tu kama baba anavyomwachia mtoto, akamwachia kanisa bila kujali kwamba atafaidi kiasi gani matunda yatakayotokana na matoleo ya hawa watu. Haya, niambie sasa, kama uamsho ungelikuwa na mali ya mtu, wewe unaweza ukamwachia mtu watu 400 afu wewe mwenyewe una pa kushika? Kwa sababu ni bora basi una makanisa mengine pembeni, alafu kuna watu unamepata watu 400 kwenye mojawapo ya kanisa. Asa swali, wewe unataka kuniambia una uwezo wa kuachia watu 400? Haya, baada ya hapa tukaenda Nyakato Mwanza. Nyakato ambako pia kulikuwa na watu kama 500 baada ya ile injili ya Kiss FM, wakapatikana watu kama 500 hapa Kiss FM. Watu 500 walipokuja, Mungu aliposema nendeni sehemu nyingine, akatafutwa mchungaji wa kubaki na wale watu 500. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Apostle Dani. Yule kijana akaambiwa kaa na hawa watu, kaa na hawa watu. Lakini pia kabla ya hapo, mtu yeyote aliambiwa kama ana uwezo wa kuchunga achunge. Hawa watu walikuwa wanaitegemeza huduma kwa fedha zao. Hawa watu walikuwa walitoaga sadaka mpaka magari, walitoaga sadaka mpaka mashamba ya miti, hawa watu 500. Lakini Mungu akasema, waacha hao watu, nenda sehemu nyingine. Haya, mtumishi akasema, nani yuko tayari awe mchungaji hapa? Akakosekana. Haya, Apostle Dani wasimamie. Tukatoka tukaenda Kishiri. Mtu mmoja akatoa nyumba pale Kishiri kama sadaka. Baada ya kutoa nyumba kama sadaka pale Kishiri, baadaye tena likanunuliwa eneo jingine kubwa tu pembeni ya hiyo nyumba. Baadaye yule mtu akaasi. Sasa akapewa ile nyumba, akaambiwa, sasa wewe usiasi kwa staili hiyo. Hakunaga mwenye nacho. Yaani hata sisi pia sio vya kwetu. Wewe hata ile eneo tulionunua hili, ukitaka kufungua kanisa wewe fungua tu hapo kanisa na lenyewe chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda Mkundi, injili ikahubiriwa pale, wakapatikana watu wengi tu, maana makanisa yote ya Mkundi yaliitikia. Akaweka Yusuf Tegeja, akatawazwa pale Mkundi, akawekwa Yusuf Tegeja. Wakati wale watu walipokuwa wameitikia na kuja kwenye kongamano kubwa, hakuwekwa Yusuf, hawakuja kwa Yusuf Tegeja, walikuwa wanakuja kwa Mfalme Tengwa. Baada ya kusikia injili, Lakini yeye akawaambia, ninyi mwaminini Yusufu Tegeja, mwaminini Yusufu Tegeja, msije kwangu. Na akamtangaza mbele ya wachungaji wote, huyu ndiye mchungaji wa UAMSHO. Watu wote wakamwandamia Yusufu Tegeja pale Mkundi, wakatoa sadaka. Yusufu Tegeja akachukua akapeleka kwake. Wala hakuna shida, yani usiibe, ni za kwako. Sasa unamuiba nani? Yani unachukua, yani ni za kwako ambazo ziko mikononi mwetu, lakini zikiwa za kwako. Na wewe pia ukizichukua, na wewe pia sio za kwako. Na wewe tena pia ni za yule, na yeye pia sio za kwake. Yaani zote zipo tu hapo zilipowekwa na Mungu mpaka leo. Ndio maana watu wanazaliwa, wanakufa, vitu viko pale pale. Haya. Tukaenda Kiss FM. Watu wakawa wanatoa sadaka mpaka milioni 5. Hawatuoni uso, ila wanatoa sadaka. Akasema tunamtaka huyu anayehubiri redioni. Tunamtaka. Akasema sasa ninyi pigeni simu kwa Malendeja, Daudi Malendeja, na sadaka zao nimpeni yeye. Na ndizo hizo sadaka alizotoa mahali.
Yaani hapo waliposema kwamba tunamtaka anayehubiri, sisi tukawapa namba bila kuambia ni nani.
Sawa. Ehe.
Tukawapa namba, tukasajili namba 4.
Ehe.
Vodacom, Airtel, Tigo na Halotel. Tukampa Malendeja.
Ehe.
Kwa hiyo Malendeja ndio akajiita jina la kwetu.
Akajiita jina la kwetu.
Sisi wahubiri tukawa tuongee na mtu yeyote.
Sawa.
Kama ambavyo tukihubiri hapa tunatoa namba tunampea mpigeni Agnes.
Mpigieni Agnesi.
Kwa hiyo tukasema kwamba hizi namba zote hizi tuko redioni, redioni sio kama kwenye TV. Redioni tulikuwa tuonekani.
Tukawa tuonekani uso.
Kwa hiyo tukitoa namba mtu akija kupiga simu japo ana doubt, mbona sauti ile ndio yeye kweli nayeongea naye?
Sawa.
Inabidi tu Daudi aseme ndio mimi. Kwa hiyo tukaiacha hivyo. Wala tukumuuliza, usijiseme wewe ndio useme wewe ni wewe na sisi ni sisi. Nilikuwa nataka kuikumbusha hiyo nabii ili uiseme vizuri, yani usiwe na haraka ya kutoka hapo.
Sawa. Yani kwamba baada ya kuwa tumehubiri pale Kiss FM, namba ya simu tuliyokuwa tunatoa pale ni ya Daudi Malendeja. Lakini pia tukawaambia watu kwamba hii namba ya Daudi Malendeja, yaani sikia kwamba pigeni hii namba ya simu. Lakini sisi hatukuwaambia watu kwamba hii namba ni ya Daudi Malendeja. Yaani tulihubiri, baada ya kumaliza kuhubiri pale Kiss FM tukasema hivi, tupigeni simu kwa namba hii. Tukahitaja ile namba 07 hiyo hiyo. Tukahitaja ile namba, mtupigie kwa namba hii. Ile namba akawa anapokea Daudi Malendeja. Alafu na Daudi Malendeja pia tukamwambia, wakiwa wanakupigia wanakuuliza, sema tu ndo mimi nilikuwa redioni. Kwa sababu wao walikuwa wanasema tunamtaka aliyekuwa anahubiri redioni. Ndo mimi. Kwa hiyo wakamwamini na akawa anapokea mpaka milioni 5 kwenye simu. Anapokea sadaka mpaka milioni 5. Kwa nini wasitume kwa mhubiri? Yani Malendeja na mhubiri ni baba mmoja, mama mmoja, ukoo mmoja, nyumba moja, familia moja.
Familia.
Yaani hakuna tofauti kati ya huyu na huyu. Ndio maana kanisa la kwanza pale Yerusalemu waliuza vitu vyote. Sasa aliyesema wakaweka miguuni mwa mitume ni kwa sababu aliona miguu. Hawakuweka miguuni mwa mitume, ulikuwa uongo. Waliuza tu wakaweka humo kanisani, watu wakaanza kugawana. Sasa wale wanawake wa Kiyunani wakaona mbona kule zinaenda nyingi huko zinakuja ndogo, ndo wakanungunika. Ndo Petro. Sababu Petro aliona watu wameacha vyote akaacha na neno. Akasema sasa haya mateka yote tutahubiri nini tena?
Nihubiri nini tena?
Akaacha na neno. Ambapo ndipo injili za leo wachungaji wanapohubiri injili wakipewa mafungu ya 10 makubwa na masadaka mengi, wanaacha injili, wanadili na masadaka. Kwa hiyo ili sisi tusiwe hivyo, ndio maana mtumishi anakupa namba ya Agnes Bruno, ili Agnes Bruno ndo masadaka yajayo huko kwake huko. Ndio maana Chazi nimemwambia Chazi, kalamu imeisha. Imeisha. Kwani sisi hatuna hela. Chazi, kalamu imeisha, hatuna hela. Yaani hata ile ya kununua kalamu hatuna. Sasa hujampigia Agnes Bruno atusaidiepo? Atusaidiepo chochote? Agnes Bruno akasema mimi hawajaniambia, wangeniambia ningelikuwa nimeshawasaidia hapo. Kwa sababu yani ijapokuwa sisi tunahubiri hapa, lakini sadaka haziji huku. Kwa sababu hizo sadaka sio za kwetu wala sio za wewe uliyetoa. Yaani hata wewe uliyetoa sio za kwako. Anayepokea naye sio za kwake.
Anayehubiri naye sio za kwake. Sababu zingine kwanza tusingelikosa kalamu ya kuandikia. Mpaka tukamuomba Agnes Bruno tusaidie po hela ya kununua kalamu. Umeona? Hakuna mwenye nacho. Yaani kwenye kanisa la familia hakuna mwenye nacho. Tumeona watumishi wa Bwana, watu mpendwao sana mbinguni, lakini yani akili yenu inawadanganya kwamba mpendwi. Kwa Daudi Marendeja alipoona pesa zimekuwa nyingi sana, amepokea pesa nyingi sana, akaona sasa jamani, natoka huku masuala ya kuombea tu kwenye simu na mimi nikaandae makongamano. Kwa hiyo bana, na mimi nataka niwe mbeba maono kwa sababu hela zimekuwa nyingi. Kwa unapofanya wema kwa watu wanaasi. Yaani unapowaamini watu ukawafanyia, kwa sababu Shadrack Mwangoje alipokuwa mkurugenzi wa media akaacha na kuimba. Akasema sasa hizi kompyuta nitamwachia nani? Akaacha na kuimba. Kwa hiyo kumbe Shadrack Mwangoje baada ya kuwa mkurugenzi wa media alitakiwa akasishimishe majukumu kwa Ima, kwa Prosper, kwa Chazi na kwa Willy Black, ili yeye awe huru, awe mkurugenzi huku akiimba. Lakini akataka yeye tena ashike yote. Kama wachungaji leo namba ya simu ya sadaka nayo yeye. Lakini sisi hapa tunakuambia Agnes Bruno. Lakini nashangaa sadaka wanatuma kwa Agnes Bruno, lakini message za residential zinakuja huku. Yaani kwa nini msimtumie Agnes kwamba kuna residential na QM office?
Kwani wasimpigie Agnes?
Ili residential, ili Agnes Bruno aingie kwenye kamusi atafute QM office, QM office. Sababu pengine ndo mara ya kwanza kulisikia, lakini pia unajua yule ni mhubiri unapomwandikia QM office. Kwa hiyo nilikuwa na kuonyesha haya, kukuonyesha tulikotokea na jinsi ambavyo watu walinufaika kwenye huduma hii, na baada ya kunufaika wakaasi, kwa sababu wao walichokuwa wanatafuta ni hela. Sasa lakini sisi tunachokitafuta hatujakipata, maana tunatafuta kanisa la Mungu takatifu. Agnes Tambila, umeondolewa kwenye grupu kwa sababu umetuma meseji ya taasisi. Sasa hii meseji ya taasisi maana yake ni kwamba sisi shida sio residential. Hata ukitaka residential tunakupa wewe. Hata ukitaka redio tuilete kwako. Tunaileta kwako, hapo ndo tunaweka residential. Ila tunataka moyo wako wewe ili wewe umfae Bwana. Kwa hiyo kama una maswali yaulize kwanza ukiwa nje ya grupu, ili tujue tunaongea na engineer Agnes Tambila. Baada ya kumaliza kuongea na Agnes, akiokoka kwamba sasa naacha uinjinia na kuwa mtoto, basi uinjinia unauacha nje, sasa ndo unaingia kwenye nini? Ndo tunakurudisha kwenye grupu. Kwa hiyo hata sasa hivi ukitaka urudishe, nikiwa hapa na kurudisha tu kama umekubali kuwa mtoto. Lakini kama ni engineer tunakujibu tu, sababu tunawajibu mpaka mainjinia wa Waislamu, ila wakiuliza habari za tunawajibu. Unaona? Kwa hiyo kwa sura hiyo ni kwamba ukitaka kujua kama huduma hii tunajilimbikizia mali, kamuulize Yusuf Tegeja kama alivyotangazwa pale ilitolewa sadaka hata moja kwenda kwa Mfalme Tengwa. Haya, nenda kamuulize ili Bladi. Unaona? Kama lile kanisa alitoa kitu chochote ili apewe ile kanisa, au tulihitaji kukaa naye miaka mingapi ili tumpime kama ni mchungaji? Alikabidhiwa tu, aliaminiwa. Unaona? Muulize Malendeja, je, baada ya kupewa ile simu au anapigia watu zile mamilioni, alikuwa anakaguliwa? Alikuwa anauliza tu bana, una shilingi ngapi hapo? Milioni 1. Hata kama ana milioni 10, akisema milioni 1 sisi tunatii ile. Agnes Bruno hata kama akiingiza milioni 100, sisi tunataka tu atunulie kalamu ya kuandikia hapa. Unaona? Ndio maana siku moja Agnes akampigia mfalme simu akasema kuna mtu mmoja ameniambia anahubiri injili na wasikilizisha watu volume, nikamtumia 140,000. Watu yule baba alishukuru tu, sasa hivi anahubiri mpaka mwisho wa nchi. Sasa wewe kwa nini unataka kila kitu Mfalme Tengwa ndo afanye? Unaona? Unataka umuue kama mlivyowaua wahubiri wenu hao wakubwa ambao ndio maana maseneta walipotaka kwa kamati ya injili tukasema hamna, nyie kweni maseneta na nyie mkasenetie huko, na nyie muwe wafalme, muwe na YouTube zenu, muwe na magrupu yenu ya WhatsApp.
Mwe na YouTube zenu.
Unaona?
Na kwamba ulikuwa unazungumzia kwamba kabla hujaenda hapo kwamba mpaka wale wapishi wakaja hapa na watoto na nini, kuonyesha kwamba kuna maiti wako hapa, kwamba hao kazi yao ni kupika chakula, kuna mafundi ujenzi pale wanakula wako kama 40, kuna watu hapa, maanake ni nyumba lakini sio nyumbani, ni nyumba lakini ni familiani, ni familia ya Mungu, yani si kwa mtu kwa maana ya mtu, ni kwa familia.
Sawa. Sawa sawa. Sawa. Sio nyumbani. Ni familia ya Mungu. Sio kwa mtu.
Ndio maana kina Prosper wako hapa, kuna wakina Mwajuma, Mwajuma yani ni familia ya Mungu, lakini sio Mkristo.
Wako hapa. Sio Mkristo.
Eti Mwajuma wewe ni Mkristo?
Mwajuma, salamu alaikum. Njoo itikie bwana.
Njoo hapa.
Yaani wewe ukiitwa unaacha kila kitu Mwajuma.
Hebu rudi, njoo huku, njoo.
Kuna Waislamu wenzako hapa wanataka comment hapa vitu vya ajabu. Sasa kabla hawaja comment.
Hebu njoo, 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 njoo. Na njoo na kuoji pale mbele ya Nabii Alpha. Acha mambo ya ajabu. Eti wewe sogea pale.
Muulize Mwajuma kama ni Mkristo.
Eti wewe ni Mkristo?
Hapana.
Mike ya mtumishi ndio kusogelea inasikika vizuri.
Ngoja tumsogeshe.
Hapo hapo.
Shika hapa mic. Shika tu, wewe ni umeshatakaswa kwa damu ya Yesu.
Muulize sasa Alpha.
Kwani wewe ni Mkristo?
Hapana.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Islamu.
Wewe ni Muislamu.
Muulize jina lake.
Unaitwa nani?
Mwajuma.
Weka mic hapa karibu.
Weka karibu. Huyu anaitwa Mwajuma. Unaona? Kwa hiyo ukimuuliza asalamu alaykum,
Muulize anawapikia chakula wakina nani?
unawapikia watu gani?
Mafundi.
No. Anapikia mafundi.
Hayo mafundi ni familia. Ni familia.
Mafundi ni familia.
Haya, sasa turudi sasa.
Ameelewa.
Asante sana, Mungu akubariki. Tutakuwa tunakuita daima.
Ubarikiwe sana.
Unajua tunaiambia jamii kwamba sasa leo tunachokisema kichwa cha habari Alpha sio kama amekiandika vizuri pale, hebu tuonyeshe pale.
Yaani tunataka tuhakikishie watu.
Tuonyeshe kichwa cha hiki tunachokizungumza.
Onyesha pale, onyesha pale.
Headlines. Familia ya Mungu kutambulishwa leo. Hicho ndicho Alpha anachokizungumza.
Familia ya Mungu kutambulishwa leo.
Na mimi niko hapa, niko kwenye kuzungumza na mkumbusha Alpha kidogo kile ambacho Roho wa Mungu ametupa ukisema kwamba iko hivi. Alpha amezungumza hivi kwamba mtu injili ya Yesu inapokuja kwako inakuta wewe ni mtu uliyefukuzwa kwenye bustani ya Edeni.
Sawa.
Sasa Yesu alipokuja alitumwa ili kutafuta nyumba ya Ibrahimu, familia ya nani?
Sawa.
Labda Alpha nisomee hiyo nani, Luka,
Ngoja nikaepo.
sawa. Nipatie bibi, fungua Biblia yako. Luka 19.
Luka 19.
Hiyo. Asante sana. Ubarikiwe kwa kuketi kidogo.
Watu tuitafute Luka. Luka 19.
Mstari wa 8 na wa 9.
Ngoja.
Luka 19
Luka 19 mstari wa 8.
na wa 9.
Luka asa nasoma kuanzia mstari wa 8.
Sawa.
Maandiko yanasema hivi: Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim.
Humu. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Wa Ibrahim. Sawa sawa sawa
Kwa hiyo Yesu alionyesha kwamba alipokuja sasa ulimwenguni alikuja kutafuta watoto wa Ibrahimu,
sawa. Ndio waliomleta.
ndio waliomleta, ambapo sasa tukipatikana hivi ndio tunakuwa familia yake.
Sawa sawa sawa, tunakuwa watoto wake
Kwa hiyo akamwambia huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
wa Ibrahim.
Kwa hiyo katika mzunguko wote wa siku ile aliyepatikana ni Zakayo peke yake
Okay.
katika season ile. Maana ukisoma hapa Yesu hakuwahi kusema huyu mwana Ibrahimu isipokuwa kwa Zakayo.
Yes.
Kwa hiyo pengine ilimchukua Yesu miaka miwili kumpata mtoto,
Kwa Zakayo. Sawa.
ambapo leo Agnes Tambila kama angelitoa sadaka nyumba yake tungeliweka kituo cha redio pale.
Pale nyumbani kwake.
Na kwa kuwa yeye ni mtaalamu, kwa nafasi alionayo sijui ni mtaalamu gani, angetusaidia kusimamia yeye. Angetusaidia kubadilisha umiliki. Sawa, yeye angetusaidia. Sio, unanielewa?
Ya.
Sasa anakuja leo kumnyoshea kidole mtu ambaye ametoa sadaka.
Eneo Kwamba hapa jengeni hapa.
Eneo lake. Jengeni hapa.
Sasa yeye ametoa kwa sababu ni makazi. Sasa na wewe kama umetoa sehemu ambayo ni kumu ofisi, toa sasa hiyo Tujenge kwenye kumu ofisi.
Ili tujenge kwenye kumu ofisi. Okay.
Ili usiulize maswali ya kiutu uzima, kwa sababu ni maswali ya kiutu uzima Unaleta kwa watoto.
Ya kiutu uzima.
Unaona? Maanake wewe una maisha unayojitegemea. Yaani unauzaje swali kama hili ili hali ukuhusika hicho kiwanja kupatikana na aliyekitoa sadaka hujamuuliza, hujataka kujua ni nani. Si umenielewa?
Yeah.
Yaani ametenda dhambi ambayo tangu nimeanza kuhubiri injili ya uamsho hajawahi kutokea mtu kunivuruga kama alivyonivuruga huyu mtu. Si umenielewa?
Yeah.
Unaiona hiyo kona? Sasa ndio nasemaje kwamba familia ya Mungu
sawa
haina mambo yake.
Sawa.
Haijui. Haya mambo ni mambo ya nje baada ya kufukuzwa bustanini Yakatokea.
ndio yakatokea.
Sasa Yesu alipoona kwa Zakayo, huyu mbona na mambo ya kule ndani? Huyu ni wa nyumbani kwetu huyu. Huyu ni wa nyumbani huyu.
Okay.
Ndio maana utaona Lazaro anaambiwa na Yesu akaenda keti kifuani pa Ibrahimu.
Pa Ibrahimu.
Yani kwenye ukoo
wa Ibrahimu.
Yani lazima uende kwenye kiti tu.
Sio kwenye taasisi ya Ibrahimu.
Hamna, taasisi ya Ibrahimu haipo. Sasa utambulisho huu wa leo unataka watu wote walio ndani na nje, Walio nje waingie kwenye familia, Walio ndani watambue kwamba wako ndani ya familia.
Sawa. Yes. Ni familia.
Tunatengeneza familia ya Mungu.
Sawa.
Tunatengeneza familia ya Mungu duniani. Sasa zile njia wewe uzijui kwa sababu wewe nilichuma, ni nguzo la chumvi Kavu.
ya kavu. Sawa.
Yaani wewe sio mbichi.
Sio mbichi au yumbi.
Ayumbi ili kuingia Yes.
ili kuingia, kuendana na ile mienendo ya familia.
Yes.
Wewe umenyoka hivi.
Wewe umenyoka.
Unaambiwa ni wakati wa kula. Wewe unasema hamna. Mimi msimamo wangu ni huu. Kwenye familia tunakulaga saa fulani. Hamna utaratibu wa serikali na wa kidunia nzima uko hivi.
Uko hivi.
Sasa utaratibu wote ndio umefanya wapotee.
Wapotee.
Utaratibu ndio umewafanya wewe wapotevu.
Yes.
Sasa wewe una utambulishaje kwenye familia ambayo imekuja kupiga ule?
Kwenye familia